Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Afwan, nilikosea. Maswali ya tafsiri ni yako mawili. Tukianza katika Qur'ani, kwa kuwa ndiyo kiongozi wa masomo yote, swali linauliza hivi, sikiliza vizuri Mr. Taufik, na wala usiwe na wasiwasi wala usiogope, jibu vile inavyotakiwa.
Yeye anaandika kule majina. Kwa kama jina alipo
Ni ipi maana ya iyyaka na'budu?
yeye anachukua ile karatasi afu anaandika jina. Kwa kama jina alipo na maana hajalipa.
Ipi maana ya iyyaka na'budu?
Maana ya iyyaka na'budu, irshidna ila siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Wadullana alaihi, na yeye ametujulisha njia.
Swali nambari 2. Tupe tafsiri ya aya ya mwisho katika sura Fatiha na usome hiyo aya. Toa tafsiri ya aya ya mwisho katika Suratul Fatiha na uisome aya hiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Na wale ambao walioneemeshea juu yao na sio wale waliokasirikiwa juu yao na waliopotea.
Sadaqallahu alazim. Swali nambari 2. Swali katika upande wa hadithi. Nako katika hadithi kuna maswali mawili. Sikiliza kwa makini kisha ujibu. Swali nasema hivi. Katika hadithi namba 15 Mtume amefundisha jambo ambalo likitokea basi usipige kelele, kwa sababu ukipiga kelele shetani atakucheka. Ni jambo lipi?
Idha tasaaba ahadukum, pindi atakapopiga.
Katika hadithi namba 15 Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha jambo ambalo likikutokea basi usipige kelele, kwa sababu ukipiga kelele shetani anakucheka. Ni jambo lipi hilo? Fikiri vizuri, una sekunde 15 za kufikiri. Haya,
Faliyadha yadahu, basi aeke mkono wake kichwani, aeke mkono wake kinywani mwake.
Haya, swali namba 2. Taja hadithi ya nyuma kabla ya hadithi namba 15 na isome.
Hadithi ya 14.
Isome.
Faidha kumtum ila swala, faidha kumtum salasa.
Haya, sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umemaliza maswali yako, nenda kakae chini.